Mkusanyiko huu unaouona ni wa mazishi ya waandishi wa habari wa Kipalestina Said Al-Tawel na Mohamed Sobh. Wote waliuawa wakati wakiripoti huko ukanda wa Gaza. Vita kati ya Israel na kundi la Hamas vimegeuka balaa kubwa kwa waandishi wa habari. Wengi wameuawa katika mzozo huo unaotajwa kuwa ndio umegharimu maisha idadi kubwa waandishi wa habari katika miaka ya karibuni. Hata hivyo, sio rahisi kusema kwa hakika ni wangapi wamepoteza maisha, lakini hadi tunapotayarisha ripoti hii, waandishi wa habari au wafanyakazi kwenye vyombo vya habari 37 wameuawa tangu kuzuka vita mwanzoni mwa Oktoba. Said Al-Tawel, mhariri mkuu wa kituo cha Al-Hamsa, na mpiga picha Mohamed Sobh walikuwa wakiripoti kinachoendelea pale walipofikwa na umauti kutokana na kombora la anga la jeshi la Israel.
تم تحذير، للأسف تم تحذير وتم إخلاء المنطقة بشكل كامل، النساء والرجال والكبار.
Inasadikika kuwa huu ndio ulikuwa mkanda wa mwisho wa video uliotumwa na Said Al-Tawel. Kutokana na idadi kubwa ya vifo vya waandishi wa habari, asasi ya waandishi wa habari wasio na mipaka imefungua shauri la makosa ya kivita kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai dhidi ya vifo vya waandishi wa habari wanane wa Kipalestina huko Gaza na mmoja wa Israel aliyeuawa na kundi la Hamas.
There were also 8 Palestinian journalists killed in indiscriminate attacks on civilian grounds.
Kulikuwa na waandishi wanane wa Kipalestina waliouawa kwenye mashambulizi yaliyolenga maeneo ya kiraia.
And we are aware that Israel says that these journalists were victims of attacks aimed at military targets, legitimate.
Tunafahamu Israeli inasema waandishi hao walikuwa waathirika wa mashambulizi yaliyolenga shabaha za kijeshi, jambo ambalo lingekuwa hoja yenye mashiko, lakini tunafahamu mashambulizi yalisababisha maafa makubwa kwa raia, na kwa mtizamo wetu tunatumai ICC itachunguza na tunaamini kilichotokea kinatosha kuwa uhalifu wa kivita.
But nevertheless, they caused manifestly excessive and disproportionate harm to civilians. And from our point of view, we hope that the ICC will investigate. But from our point of view, this would still amount to a war crime.
Karibu waandishi wote waliouawa tangu kuanza kwa vita ni Wapalestina. Hayo ni kulingana na kamati ya kimataifa ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ. Hivi sasa kazi ya uandishi wa habari kwenye mzozo unaoendelea inazidi kuwa ngumu. Israel inazuia waandishi wa habari kuingia au kutoka Gaza na kufanya iwe vigumu maradufu kuripoti kile kinachoendelea. Ni kundi dogo tu la waandishi wa habari wa kigeni waliopelekwa na jeshi la Israel ndani ya ukanda wa Gaza hivi karibuni ndio waliojionea kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Lakini wale wanaoishi Gaza wanapitia kipindi kigumu: ukosefu wa umeme, kusuasua kwa mtandao wa intaneti na hata upungufu wa mahitaji ya kawaida kama chakula na malazi. Vyote hivyo vinaathiri kazi zao, na wengi wanaishi kwa mashaka wakihofia kupoteza maisha. Salman al-Bashir ni mwandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha mamlaka ya ndani ya Palestina.
لا تحمينا هذه الدروع ولا تحمينا هذه القبعات، إنها مجرد
Hivi vizibao na kofia ngumu tunazovaa havitulindi, ni kama geresha tu kusema kweli. Sisi ni wahanga hapa, wahanga tukiwa moja kwa moja hewani. Tunapoteza maisha mmoja baada ya mwingine bila gharama yoyote. Tunangoja kufa mmoja baada ya mwingine, tunasubiri kifo mmoja baada ya mwingine.
واحدا تلو الآخر بلا أي ثمن.